Leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya kwa watu hawa wawili ambao wameungana kuwa mwili mmoja. Tufurahi. Leo
Ni siku yenu ya furaha, ni siku yenu ya furaha, ni siku yenu mmeungana leo.
Leo ni siku yenu,
Ni siku yenu ya furaha, ni siku yenu ya furaha, ni siku yenu mmeungana leo.
Apataye mke apata kitu chema, tena apata kibali kutoka kwake Bwana. Wewe mume, mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kutunza familia kazi yako wewe, mheshimu mke wako siku zote, mpende kwa moyo wako wote, amani idumu kwenu siku zote na furaha kama mnavyosherekea siku ya leo. Amani, furaha. Leo
Ni siku yenu ya furaha, ni siku yenu ya furaha, ni siku yenu mmeungana leo.
Leo ni siku yenu,
Ni siku yenu ya furaha, ni siku yenu ya furaha, ni siku yenu mmeungana leo.
Mwanamke, mtii mume wako, mheshimu na kumpenda sana, msaidie katika maono yake, mtasonga mbele katika maisha yenu. Hey, mama, wambea wasiharibu ndoa yako, wambea wasivuruge ndoa yako, rafiki yako asivunje ndoa yako. Wewe mama, mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwanamke mwenye hekima hutunza ndoa yake kwa mikono yake. Hey, leo
Baraka, pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako hata kifo kitakapotutenganisha. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana.
Eliya alikuwa mtu kama sisi, alimwomba Mungu kwa bidii, mvua isinyeshe juu ya nchi, yote yakawa kwa imani. Eliya alikuwa mtu kama sisi, alimwomba Mungu kwa bidii, mvua isinyeshe juu ya nchi, yote yakawa kwa imani. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo asiloliweza.
Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo asiloliweza. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo asiloliweza. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo asiloliweza.
Mungu wetu si kigeugeu, maana kwetu ni mwaminifu. Akisema sema, nani wa kupinga? Ahadi zake ni kweli na amina. Mungu wetu si kigeugeu, maana kwetu ni mwaminifu. Akisema sema, nani wa kupinga? Ahadi zake ni kweli na amina.
Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo asiloliweza.
Yeye ni Mungu, hakuna jambo asilo. Hey, yeye ni Mungu wote,
Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo asiloliweza.
hakuna jambo asilo. Kila anayemwendea Mungu lazima amini yupo, na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Heri mtu yule asiye na mashaka naye, atauona utukufu wake Bwana. Heri mtu yule asiye na mashaka naye, atayaona matendo makuu maishani mwake.
Yote kwake yanawezekana, yote kwake yanawezekana, yote kwake yanawezekana, yote
Yote, yote amini, yote, yote kwake.
Pekee nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ambayo amenipa. Nimekuwa nikiwa na utaratibu wa kumpa mama yangu au tumekuwa na utaratibu wa kumpa mama yetu zawadi kila mwaka tunapokuwa tunasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Lakini kwa mwaka huu kidogo imekuwa ni tofauti sana sana sana, japo imekuwa ni siku moja baada ya siku Baraka, lakini Mungu akapenda ampe wema wake ambaye ni Wemaeli, mke wangu kipenzi. Na wote mnaona mbele yenu hapa ni familia au sehemu ya familia ya ukoo wa Muhanyi ambao mmewaheshimu sana au mmetuheshimu sana jioni ya leo na hata kuweza kujumuika pamoja nasi leo ili kuweza kusherehekea pamoja matukio haya mawili, sherehe ya ndoa yangu pamoja na sherehe ya siku ya kuzaliwa ya mama yangu. Kipekee hatuna maneno mengi sana ya kusema, tuseme tu mama, tumekushukuru sana. Na kama mnavyowaona hawa walioko mbele ndio uzao wa tumbo lake, ambaye wa kwanza ni mimi, ananifuatia yule pale, kisha anafuatia huyu ambaye anaonekana kama ndio mdogo kwetu kuliko wote, na mwisho anafuatia kitinda mimba wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba tunafanana, yani tumegawana, kwamba mimi nafanana na mtoto wa mwisho na kaka yangu pale anafanana na dada yake wanayefuatana. Sijui ni kweli, mimi sijui, ila ni watu wanasema. Bahati nzuri nimeshatambulisha wote walioko mbele yenu. Zaidi tu ni mshukuru Mungu sana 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 kwa malezi yako mama, na hata kufikia leo ni neema ya kipekee. Najua ni siku ya furaha sana kwako kuliko hata mimi, ninakiri kusema hivyo. Sina maneno mengi ya kusema mama, labda kama unalo wewe la kusema, lakini katika yote nakushukuru sana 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 sana, na ni maombi yangu uwaone wajukuu na hata vitukuu. Umesha kuanza kuwaona hapo, naamini utaendelea kuwaona hata vitukuu zaidi, ukiwa na afya njema, ukiwa unatembea vizuri, pasina kuwa na shida kwa watoto wako. Ninaamini hilo. Nawashukuruni sana. Asante sana mama. To you, happy birthday to you. Happy birthday dear mother. Happy birthday to you.
Wewe ni Mungu wa pili kwenye hii dunia, tena mama we jasiri, ninajivunia. Shakutenda mambo mengi kanivumilia, shapitia shida nyingi kikumbuka nalia. Wakati mwingine najiuliza, ungetoa mima ngekuwa wapi? Mama Afrika, we ni zaidi ya dadi, kila dakika na kuhitaji maishani, siwezi kumdhalau ni mama huyo, hata kama anadanga ni mama huyo, hata kama ni mlevi ni mama huyo, hata kama ni kilema ni mama huyo. Mama, miezi 9 ulihangaika mama, wala sina cha kukulipa mama, nakukunda.
Mke wangu, tumeamua kumpa mama yetu TV screen ya inchi 24. Risiti yake hii hapa. Kabidhi moja kati yao. Kesho wataenda kuchukua na kumkabidhi mama. Mke wangu, najua napenda sana mpira. Mke wangu nimetafuta zawadi ya kumpa, nikamwambia moyo wangu nimekupa. Lakini kuna sehemu moja tu ambayo yeye mwenyewe anajua kwamba hii nafasi bila kuiondoa naweza nikajikuta kuna kitu kinamisi pale. Mke wangu nitamzawadia jezi ya Liverpool ambayo ni klabu yangu ninayoipenda kwa maisha yangu. Na ile sehemu ya Liverpool, mama naomba ukaijaze tu, sina namna.
Kuanzia leo tarehe 9 naitwa Mrs. Baraka Jonas Mwanyi, ila kwa majina yangu ni Wemaeli Abel Tunu. Nachoweza kumwambia mume wangu, ndugu yangu, ni anyor naleng,
Maana yake?
nampenda sana.
Okay.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na natambua uwepo wake mahali hapa, maana amekuwa nasi na yuko nasi hata sasa na ataenda nasi hata unapotoka hapa. Pili kabisa ni washukuru patron na matroni wetu, na tatu ni mshukuru mama yangu mzazi na familia yangu yote kwa ujumla. Nne ni washukuru wote waliohudhuria, ukiwapo wewe mwenyewe kwa kujitoa, kwa kutoa muda wako. Najua upo kazini lakini bado uko na uwezo wa kukataa kwa kupandisha hata bei au gharama, ili mradi tu usifanye, lakini umekubali na crew yako kuwepo mahali hapa. Kwa hiyo namshukuru kila mmoja aliyefika mahali hapa. Siwezi kusema kwamba ni wawili au watatu, ila wote wote waliofika na hata wale ambao wamechangia kwa namna moja ama nyingine, kwa maombi na kwa kila hali. Kwa kweli moyo wangu una shukrani zangu za dhati sana kwao.
Nampenda sana, nitamisi sana, nitafanya juu na chini uje umsalimie.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, sio mmoja. Na kwa hiyo, kwa sababu Yesu alisema ndoa iheshimiwe na watu wote, tunapaswa kuiheshimu ndoa, na ndio maana mpaka leo wakati huu tunasherehekea harusi hii, ndoa baina ya Baraka na Wemaeli.
Nafikiri nimeshawaambia kama watu tuliokuwa nao nyumbani, nilikuwa na wimbo ambao mimi nimewaimbia ambao ulikuwa ndio nasaha kutoka kwangu, ila bahati mbaya hapa ukumbini sikuimba. Kwa hiyo nimeshawaambia, nimeshawaasa.
Wachangiaji, mwenyekiti, katibu, una neno gani la kuambia?
Kwa kweli nawashukuru sana kwa sababu wamehangaika, wamepoteza muda wao mwingi kwa ajili ya shughuli yangu mimi. Kwa kweli sina la kuambia zaidi ya kusema walipotoa Mungu awarudishie.
Na kwa sababu hiyo sisi tunachohitaji katika ndoa hii ni kuitii mapenzi ya Mungu ya kuishi pamoja kama mume na mke. Hakuna kitu kingine cha pekee kilichosema kiheshimiwe na watu wote duniani isipokuwa ndoa peke yake.
Mtoto wako ameniagiza nikuulize kitu. Anasema anataka maneno matatu au manne ambayo ni muhimu sana unamwachia yeye katika maisha yake.
Ni upendo tu, akae vizuri na wakwe nyumbani.
Ningependa kuwaambia wamwamini Mungu sana, maana ndio chanzo cha maarifa na ndio chanzo cha mafanikio yote katika maisha yao ya ndoa.